Katika jamii zetu kuna migogoro mingi sana ambayo kwamba inajitokeza. Kuna migogoro ambayo kwamba ipo inajitokeza huku midogo midogo ambayo kwamba inahusiana na mambo mbalimbali ya ardhi, migogoro ya kifamilia ambayo kwamba inahusiana na mirathi, na kwenye maeneo yangu ya kazi kuna migogoro ya kijumuiya ambayo inakuja ambapo watu huwa wana interest mbalimbali ndani ya jumuiya zao za kiserikali, nakusudia NGOs. Na katika level ya kitaifa pia tuna migogoro ya kisiasa. Yote hii inatutokea katika maeneo yetu. Huwa tunatumia njia nyingi sana katika kuitatua. Na sana sana kama hii ya familia tunatumia mila zetu, na luckily enough Zanzibar mila yetu ni dini yetu, imetuongoza kwenye maeneo yote hayo juu ya namna ya kuitatua, tunajitahidi. Na hii ya ardhi na maeneo mengine imewekewa utaratibu tunatumia, lakini bado bado migogoro inaendelea. Nishukuru sana shirika la Search for Common Ground ilivyokuja kwetu na mradi huu ambao nahisi utakuwa na tija kubwa mno kwa jamii yetu ya Kizanzibari, ambao unakusudia kudumisha amani katika maeneo yetu. Umetupa mbinu, umetufungua macho. Elimu hii ambayo kwamba tumeipata leo hapa tutaitumia kama ni instrument muhimu sana katika utatuzi wa ile migogoro ambayo kwamba inaigonga jamii, hasa hasa hii inayogusa ardhi, inayogusa mifugo, inayogusa ndoa na maeneo mengine, na hii ya kwetu ambayo kwamba inagusa maeneo haya ya jumuiya zisizo za kiserikali. Nitoe wito kwa jumuiya nyingine zisizo za kiserikali kama Search for Common Ground kuandika miradi ambayo kwamba inaangalia zaidi yale mambo ambayo kwamba yanakwaza jamii kwa lengo ya kuyatatua.
Masuala ya conflicts siku zote huwezi kuzitatua conflicts, lazima kwanza ujue ile identity, yani ujue utambulisho. Bila kuwa kuna utambulisho fulani wa kuweza kuwajua labda wahusika wa yale masuala au wahusika wa ile migogoro, kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu kufanya ile resolution. So kupitia mafunzo haya tumeweza kujua kwamba mtu ni lazima kwanza mjuane, mtambuane, pengine kuna migogoro pengine ya family na family. Kwa hiyo at least zile family zikianza kujuana, au pengine kuna migogoro baina ya mtu mmoja na mwingine, kwa hiyo tayari mkianza kujuana, labda huyu anatoka family fulani au huyu anatoka kwenye kabila fulani, mwisho wa siku ile kufanya ile resolution inawezekana ikawa ni rahisi zaidi.
Ikiwemo migogoro ya ndoa, migogoro ya watoto, kwa mfano migogoro ya kubakwa, wakina mama kutelekezwa, wa familia kwa familia baada ya ndoa kuachana na kuvutiana watoto, au tunaita ni mvutano wa walezi. Kwa hiyo ni migogoro aina kama hiyo hapo ambayo nakumbana nayo. Tatizo lishajitokeza, ushawafahamisha, lakini bado mwenyewe hajakubali bado kujikubalisha. Lakini mwisho wa siku tunamrudia tena kwa mara ya pili, anaelewa na tunapata, mara nyingi tunakuwa tunapata suluhu ya hizo. Na hata zikikwama tunakuwa tunatafuta njia ya taratibu taratibu ili tuweze kuona tunafika malengo.
Chake. Katika nafasi yangu nakuwa nakutana na migogoro mbalimbali na hasa migogoro ya matunzo ya watoto na mvutano wa malezi ambayo ndio inafika katika ofisini kwangu na ninaifanyia kazi. Kwa kawaida migogoro hii mara nyingi inapokuja, kwa mfano kama mvutano wa malezi, na kwa mara nyingi ndo palikuwa na ndoa mwanzo, baadaye ile ndoa ikavunjika. Kwa hiyo baada ya ndoa kuvunjika, yale mapenzi ya mama juu ya mume na mke yakakatika, sasa yale athari zinakuwa zinakuja kwa mtoto. Kwa mara nyingi hapa wanakuwa wanafanya ushindani, manake baba anamtaka mtoto na mama anamtaka mtoto. Kila mmoja ana zile interest zake, kama ndoa imevunjika, kwa hiyo zile jazba na hasira. Kwa hiyo tunatumia muda mrefu, manake tunatumia section nyingi au period nyingi, manake si kikao cha siku moja, wanaenda wanarudi mpaka kuwafikisha ile lengo moja, na mwisho wa siku tunakuwa tunauliza, bwana, nyie yenu kama yaliisha, mlikuwa katika ndoa, lakini sasa isiwe kile kilichozalikana, manake ile talaka ikawa athari ni kwa mtoto. Kwa hiyo tunazingatia kwamba ile athari ya talaka isije kama matokeo yake ni mabaya na kuja kwa mtoto. Kwa hiyo tunakuwa tunafahamisha na wanatuelewa, mwisho wa siku basi wanakubaliana, kwa sababu mwisho wa siku wote wana haki, baba ana haki, mama ana haki, lakini mwisho wa siku tunataka wenyewe wakubaliane wapi mtoto akae, ili wote watoe baraka, mmoja akitoa malezi, mmoja atoe huduma, washirikiane.
Afisa ustawi Micheweni, watu wa makatibu tawala kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, maafisa vijana kutoka Micheweni. Tumeleta hapa pamoja na kuwapatia mafunzo ya common ground approaches ama njia za utatuzi wa migogoro kwa njia shirikishi. Kwa hiyo leo tumeamua kuwaleta hawa watu ambao wapo katika serikali na hasa katika level za mitaa na katika district zao, ili tuje tuwape hii elimu, kwa sababu tunaona kwamba maafisa ustawi na watu ambao katika ngazi za wilaya na mikoa ndipo ambapo makesi mingi na migogoro mingi yanapelekwa kule. Kwa hiyo hii elimu ambayo tumewapa hawa maafisa, tunataka na wao watusaidie kule katika level zao za shehia na jamii, tuone kwamba tunatatua migogoro kwa njia shirikishi kabisa.